Yes, kama wewe ni mpenzi ama mshabiki wa masuala mazima ya kimichezo, sehemu pekee ya kuweza kupata taarifa zote za kimichezo ni hapa Kamera ya Mwandishi. Langu jina ni Alex Mavindi. Hakikisha kwamba unabonyeza hayo maneno ambayo yameandikwa subscribe, ili kila taarifa ambayo tunakuwekea basi wewe uweze kuwa wa kwanza kuweza kuhabarika. Karibu kuweza kufahamu kile ambacho tumekuandalia siku hii ya leo.
Yes, kama bado hujabonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe, fanya hivyo ili usiwe unapitwa na taarifa zetu. Na leo kamera yetu mwandishi imemulika kunako Simba na Yanga kuweza kuambiwa jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine limeweza kuwashtua. Ni jambo gani hilo? Langu jina ni Alex Mavindi, ambatana nami mwanzo hadi mwisho niweze kuletea undani wa taarifa hii kuhusiana na Simba na Yanga. Kitu gani ambacho kimeingilia hapo katikati na ni neno gani ama kitu gani ambacho wanatakiwa kuweza kukifanya? Sasa wakati wawakilishi wa Tanzania kwenye michuano ya kimataifa Simba na Yanga wakiwa wameshafunga hesabu zao katika dirisha dogo la usajili, miamba ya soka la Afrika Kusini Mamelodi Sundowns imeonyesha jeuri ya fedha kwa kutambulisha kiungo Matias Esquivel kutoka klabu ya Atletico Lanus ya Argentina mwenye thamani ya shilingi bilioni 6.2. Akizungumza baada ya kutambulishwa Esquivel kupitia video fupi iliyochapishwa na klabu hiyo kwenye akaunti ya Mamelodi Sundowns mtandao wa X zamani Twitter, amesema jina langu ni Matias Esquivel, ninajivunia kuwa na manjano. Mwisho wa kumnukuu. Sasa kama ilivyoripotiwa na mitandao mbalimbali huko Afrika Kusini, Esquivel alitua uwanja wa ndege wa kimataifa wa OR Tambo mjini Johannesburg, Afrika Kusini Jumapili iliyopita. Lakini kuwasili kwa mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 24 hakujaleta tu nguvu mpya kwenye eneo hilo, bali ni mchezaji mwingine ghali zaidi kwenye kikosi hicho. Ripoti zinaonyesha kuwa mchezaji huyo wa Argentina anayetumia mguu wa kushoto alinunuliwa na Sundowns kwa randi ya shilingi randi 46 milioni ambazo ni zaidi ya shilingi bilioni 6.2 za Kitanzania. Sasa nikinukuu kile ambacho amekisema, anasema kwamba Mamelodi Sundowns imethibitisha kumsajili Matias Esquivel kutoka klabu ya Argentina na Atletico Lanus kwa mkataba wa miaka 4.5, alisema taarifa ya klabu hiyo. Sasa mwisho kunukuu. Lakini katika usajili wa mchezaji huyo Lanus imeweka kipengele cha kupata mgao wa 10% ikiwa Mamelodi itamuuza mchezaji huyo sehemu nyingine. Kiungo huyo anajiunga na Masandawana ikiwa ni usajili wa pili katika dirisha hili la kati kati mwa msimu baada ya beki Zuko Mdunyelwa aliyejiunga na Disemba 2023. Sasa kama ilivyo kwa Yanga na Simba ambapo wachezaji wake wapya wameanza kuripoti kambini kwa ajili ya maandalizi ya michezo iliyosalia kwenye mashindano ya ndani na ligi ya mabingwa Afrika, mwamba wa shilingi bilioni 6.2 naye tayari ameanza mazoezi. Akiwa Amerika Kusini ambako alikuwa akichezea Lanus, alifunga mabao 7 na kutoa asisti 12 katika mechi 95. Hiyo ni chuma, hicho ni chombo ambacho kimeshuka ndani ya Mamelodi Sundowns kwa dau la shilingi bilioni 6.2 za Tanzania, huku kwa hela ya South Africa ni randi 46 milioni. Hii ni kamera mwandishi na langu jina ni Alex Mavindi. Kwa taarifa kedekede kama hizi na nyinginezo nyingi, hakikisha kwamba unabonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe ili kila taarifa ambayo tunaiweka basi wewe uweze kuwa kwanza kuhabarika. Hakikisha unabonyeza maneno hayo ili tuende sawa kwa kila taarifa ambayo tunaiweka. Asante na kwa heri.